Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga katika vichwa vya habari katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kuhakikisha kwamba tunakupasha kila kilicho bora ili uweze kujua kuwa ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Bana, kabla hatujafika mbali, leo kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeendelea kuhappen na ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, hasa kuna kikosi cha Young Africans ambao katika masaa ya hivi karibuni wameweza kutoa moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema kwamba hii taarifa tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa inasubiriwa kwa hamu ni ile ambayo klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kutaarifa umma kuwa saa 3 usiku kutakuwa na jambo kubwa ambalo watu wakae tayari ili kuja kuona ni nini kinachoendelea katika wakati huo. Bana, unaambiwa kwamba leo saa 3 usiku klabu ya Young Africans itashusha chuma kingine cha mwisho ambacho kitakwenda kutambulishwa katika majira hayo. Lakini kabla hatujaitazama na taarifa hiyo na kuiangazia kwa undani kabisa, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na kocha Romain Folz kupitia katika kipindi cha Yanga TV ambacho alifanyiwa mahojiano kupitia hicho kipindi, na akawa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na nyota wake ambao anatamba nao katika kikosi hiko cha Young Africans, licha ya kwamba kuna mazoezi mazito ambayo klabu hiyo ya Young Africans inafanya, lakini kocha huyo Romain Folz amevutiwa sana na kipaji cha wachezaji wake kama Pacome Peodoh pamoja na Lassine Kouma. Licha ya ugeni wa Kouma kwenye kikosi cha Young Africans, lakini mchezaji huyu ameonyesha performance nzuri mazoezini pamoja na kwenye mechi iliyopita ya kirafiki dhidi ya Lion Sport. Kouma ni mchezaji mwenye talent kubwa sana, skills kubwa pia, na kuchezea mpira anaweza. It is matter of time. Lakini huyu jamaa ni player maker mzuri sana uwanjani, ni mwepesi na ana spidi sana uwanjani, ni full charge player. Ngoja Romain Folz amalizie na kuunganisha mitambo yake mingine pale Jangwani, ndio utakuja kuona kwamba Young Africans ambayo inatengenezwa kwa sasa ni moja kati ya timu ambayo itakuja kuwa tishio sana hapa Afrika na ndani ya ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Tumekuja hapa mara kadhaa na kuzungumzia juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Ni dhahiri shahiri kwamba unaweza kuona kabisa kwamba ni wachezaji wazuri wenye talent kubwa, lakini pia wana viwango vikubwa. Ukija kuangalia kwa upande wa Lassine Kouma, ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutokea katika klabu ya Stade Malien ya Mali na kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye alitajwa pia kujiunga na ma champions wa Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club, lakini alichagua kujiunga na klabu ya Young Africans. Lassine Kouma ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, lakini pia amehusishwa na vilabu vikubwa Afrika na nje ya Afrika, lakini akaichagua zaidi klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kuanza kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye alikuwa na kiwango bora katika kikosi hicho cha Young Africans, lakini klabu na kupitia maskauti na technical bench kwa ujumla wakaamua kumweka pembeni Khalid Aucho na kumsajili Lassine Kouma ambaye amekuja kuchukua nafasi hiyo ya Khalid Aucho. Hivi karibuni Lassine Kouma alitamani kupewa jezi namba 18, lakini hiyo jezi inamilikiwa na Sure Boy hapa katika klabu ya Young Africans, lakini badala yake akapewa jezi namba 8 ambayo Young Africans walimpa kama jezi ya heshima kutoka kwa Khalid Aucho mpaka kwa Lassine Kouma, wakasema Hawawezi wakampa jezi namba 18, badala yake watampa jezi namba 8 ambayo ilikuwa inavaliwa na Khalid Aucho hapa katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo heshima ambayo waliweza kumpa Lassine Kouma ameweza kuitendea haki, lakini pia mwenyewe aliweza kuahidi kwamba atafanyia makubwa akiwa na jezi namba 8, licha ya kwamba yeye alitamani sana apewe jezi namba 18 ambayo inavaliwa na Sure Boy katika kikosi cha Young Africans. Yapo mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza Romain Folz kuhusiana na vijana wa kikosi chake. Hivi karibuni aliweza pia kuzungumza juu ya Andy Boyel pamoja na Musa Balla Conte kuwa ni wachezaji tishio ambao watakuja kuwa wachezaji wa kuimbwa katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu ana jicho la kuona wachezaji wenye talent kubwa kocha huyu. Ikumbuke kwamba kocha huyu wamepita wachezaji kadha wa kadha ambao wanafanya vizuri na mpaka sasa ni wachezaji wakubwa hapa Afrika, wamepita katika mikono yake na jicho lake ndio limeweza kuwaona wachezaji hao na kuibua vipaji hivyo, mpaka sasa vimekuwa vipaji vikubwa vya kutegemewa katika bara la Afrika. Kwa hiyo anachokiona ama anachokitazama ndani ya Lassine Kouma, Pacome Peodoh Zouzoua, Andy Boyel pamoja na Musa Balla Conte, wachezaji ambao wote ni wachezaji wakubwa ambao wanategemewa ndani ya klabu ya Young Africans. Aliweza kuzungumza siku moja akawaambia kwamba ni wakati sahihi sasa wa kuanza kupambania nembo ya klabu ya Young Africans, kutokana na kwamba sasa ni wakati ambao ulikuwa unasubiriwa kwa upande wa kocha, kwa upande wake kocha, lakini pia kwa upande wa klabu wachezaji wasibweteke. Ni wakati wao kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya klabu ya Young Africans ili kutangaza ukubwa wa klabu hiyo, lakini pia wao pia kujitangaza na kujiuza nje ya Afrika, na kila ndoto ya mchezaji mkubwa akacheze huko Ulaya. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Romain Folz ambaye aliweza kuwaasa na kuambia wachezaji hao wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hicho alichokizungumza, jicho lake limeona talent ya Lassine Kouma pamoja na Peodoh Zouzoua Pacome, huenda ikawa ni moja kati ya taarifa mjumuisho kati ya taarifa ambazo ameweza kuzitoa na kufanya mahojiano na Yanga TV wakati wa mazoezi hapo katika uwanja wa KMC Complex ambapo klabu hiyo inafanya mazoezi. Lakini leo klabu imekwenda kufanya mazoezi katika beach ya Coco Beach, katika ufukwe wa Coco Beach ambako klabu imekwenda kufanya mazoezi kwenye ufukwe huo, na moja kati ya mazungumzo ambayo kocha wa viungo fitness kocha Chunya ambaye ameweza kuzungumza na wanahabari aliweza kusema lengo kubwa ni kuhakikisha utimamu wa mwili wa wachezaji unakuwa mkubwa unapaswa. Lengo ni kuhakikisha utimamu wa mwili wa wachezaji unakuwa unavyopaswa kuwa. Lengo ni kuwawezesha wachezaji wacheze dakika 90 pasipokuwa na majeraha. Lakini pia akaendelea kwa kuzungumza wachezaji wanafanya mazoezi muda mrefu kutokana wachezaji hawajafanya mazoezi muda mrefu kutokana na mapumziko. Kwa hivyo kuwaleta hapa bichi ni kuwapa tofauti ya mazingira na changamoto mpya, sababu mara nyingi tunakuwa tuko gym. Leo nimeamua kuwaleta hapa hapa ufukweni ni vizuri zaidi, leo wakawepo hapa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Chuina ambaye ni fitness kocha akiwa katika uwanja wa mazoezi hapo Coco Beach, ambapo klabu ya Young Africans kwa siku ya leo ilienda kufanya mazoezi hapo, licha ya kuwa mazoezi ambayo kocha huyu amekuwa akiyatoa katika klabu hiyo ya Young Africans. Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba klabu imepata mtu sahihi wa kuweza kutoa mazoezi ya viungo, kutokana na kwamba mazoezi ambayo yanatolewa ni mazoezi ya nguvu na ni mazoezi makali.